Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh HUDHAIFA, nikukaribishe tena kwa mara ya pili katika kipindi chetu hiki cha kuichambua hutuba ya Ijumaa, hususani katika msikiti wetu wa Jafaria. Hutuba leo Sheikh amezungumzia masuala mazima ya uadui baina ya mwanadamu na shetani na mengi yamezungumzwa. Wewe kwanza, kitu gani ambacho umekipata katika hutuba ya leo?
Hutuba leo nimejifundisha vitu vingi, na pointi kubwa niliyojifundisha katika hutuba leo ni kwamba shetani ni adui na sisi tumfanye kuwa adui, na vile vile kutufungua baadhi ya mbinu anazotumia shetani kutughafilisha na kutuingiza kwenye njia ile ya kishetani. Kwa hiyo shehe alizungumzia kuhusu shetani ni adui na vile vile tumfanye kuwa adui, na akazungumza baadhi, akapita baadhi ya mbinu ambazo anazozitumia shetani kuja kuwadhoofisha watu kunako kuelekea kwenye kumwasi Allah. Na katika kunukuu amesema katika Surati Bakara 168, lishaitani yaidukum alfakara wa yamurukum bilfahshai, kwamba shetani anakuamrisheni ubaina, shetani anakukopesheni umaskini na anakuamrisheni kuwa mabahili. Ni kweli shetani ni adui na sisi tunatakiwa tumfanye kuwa adui, na baadhi ya mbinu nyingi akazizungumza, kama vile watu anaweza akachukua mtu akaona mchele akaamua kuwarushia ndege wako mbele ya nyumba ya mtu, lakini kwa sababu shetani anatia wasiwasi nafsi, basi apelekea mtu kuanza kumwekea zana yule mtu kwamba kwa nini amwage mchele hapa, kwa nini asimwage kwake aje amwage hapa. Kwa hiyo ukweli kabisa, juhudi na mbinu na harakati za shetani ni kubwa. Sasa kwa sababu tayari leo vita ya wanadamu na shetani imekuwa ndogo, shetani amezidi kuwa na nguvu, amekuwa na nguvu zaidi. Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maswahaba zake. Alipokuwa na maswahaba radhiallahu anhu, akaonekana kuna kibabu kimoja kimekuja. Kile kibabu kikaja paka mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufika kile kibabu, kilichotokea Mtume sallallahu alaihi wasallam akakiuliza kile kibabu, karibu we ni nani? Lakini tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam anakiuliza alishakijua kama ndio shetani. Alivyomuuliza, wewe ni shetani adui wa Allah, umefuata nini hapa katika sehemu yangu mimi? Akasema mimi ni shetani, nimetumwa na Allah nije hapa uniulize chochote utachotaka. Akasema hey, unasemaje hapa? Ukiangalia kolam ya watu wangu, ya wanafunzi wangu, ya maswahaba zangu, unaona kuna mtu ambaye unaweza ukampoteza. Shetani akawacheki, akawaangalia, akazumu, akawazumu, lakini akasema kwa kweli hapa sijaona wa kumpoteza, lakini baada yake hawa nitawapoteza. Sisi leo tumemfanya shetani kuwa huru, kuifanya kazi kwa uhuru. Yaani kama vile mcheza mpira, Simba na Yanga zinacheza. Kwa kawaida Yanga wanapopeleka mashambulizi kule kwenye timu ya Simba, Simba kule lazima wanapambana kurudisha kwenye lango la Yanga. Kupitia kitendo hicho kinapelekea Yanga awe na uzito kupeleka mpira kwa Simba na Simba awe na uzito kupeleka mpira kwa Yanga. Hasa sasa hivi shetani amekuwa huru. Zamani Ibilisi aliyelana alikuwa anafanya juhudi ya kuwapoteza watu, alafu maswahaba radhiallahu anhu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanafanya juhudi ya kuwaongoa watu. Kwa hiyo kazi ya shetani ikawa ngumu. Unamsikia mtu kama Khalid bin Walid juzi tu ameshusha shingo za Waislamu za maswahaba zaidi ya 90, zaidi ya 100 ngapi, lakini baada ya muda kadhaa unasikia tayari ashakuwa Muislamu, amefanyiwa juhudi. Unamsikia huku Hamza, mara unamsikia huku nani, wakina Abu Ubaida, wakina Abu Ubaida, wote hawa maswahaba radhiallahu anhu ambao juzi tu walikuwa watu wa mazingira. Unasikia kina Bihindu bin Utba, huyu mwanamke alikuwa jakasiri na alimwandaa mtu wa kumuua Hamza, mpaka mashio anasema alikula mpaka maini Hamza, lakini ghafla unasikia kwa kwenye upande wa Waislamu. Unasikia Abu Sufiani yuko katika kidete katika kupambana kuangusha Uislamu, lakini ghafla unashangaa wewe Abu Sufiani amekuwa Muislamu. Unamsikia Omar radhiallahu anhu anafunga na safari kwa ajili ya kwenda kumuua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini cha ajabu huko huko alipokwenda anarudi akiwa Muislamu. Kwa maana yake ndio nachomaanisha kile kwamba Yanga na Simba wanapokuwa wanatupiana mipira kule wanapambana. Sasa hivi sheitani anafanya kazi peke yake, wale wenye kufanya juhudi ya kuongoa watu hawafanyi tena kazi. Matokeo yake kila mmoja yuko busy na mambo yake ambao tumeandaliwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu. Unaposikia Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, anaongea na waumini. Kipande atachosema Allah ya ayuha nasu, enyi watu, Basi ujue ni kwa ajili ya walevi, wavuta bangi, bodaboda, mateja, mashoga na watu mbalimbali. Lakini ya ayyuhalladhina amanu, Allah anazungumza na waumini, anawaambia waumini kuwa anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu na nafsi za jamaa zenu. Kwa maanake visi juhudi ya sheitani inavyoendelea kuifanya kama alivyotuelewesha shehe katika hutuba, anavyoendelea kufanya juhudi ya kuwapoteza watu na sisi tufanye juhudi ya kuwaongoa watu, basi kazi itakuwa ngumu ya sheitani. Lakini matokeo yake sheitani anafanya kazi asubuhi, mchana na usiku ya kuwapoteza watu, sisi hatufanyi kazi ya kuongoa watu. Matokeo yake kazi ya sheitani imekuwa nyepesi kila kukicha, mpaka hao hao wanaonekana Waislamu wanachezewa, wanakuwa na mifumo ya kiushetani. Kwa hiyo hotuba ya leo kwa ufupi nilikuwa nazungumzia kuhusu Waislamu kujihadhari na sheitani, lakini sisi kwa kweli tumelegea sana katika hali ya kufanyaje, ya kuepukana na sheitani inshallah.
Naam, shehe amezungumzia namna njia kuu mbili ambazo zinatumika shetani kumwingia mwanadamu na kumekuwa na mapungufu makubwa. Hivi unafikiria kwamba juhudi zinafanyika za kuwaelimisha watu kumwepuka adui shetani au juhudi hazifanyiki?
Alhamdulillah, juhudi zinafanyika, mashehe wanafanya juhudi kubwa sana lakini wanaofanya ni wadogo. Yani kazi wanaoifanya mashehe, yani ni sawasawa mtu mmoja anapewa heka 100 alime mwenyewe, kazi inakuwa ni ngumu. Laiti mashehe wote na waumini wangeshirikiana kwa pamoja kunako kuelekeza watu kwa Allah na kuepusha na sheitani, basi juhudi ingefanyika. Lakini juhudi inafanyika alhamdulillah, mashehe wanajitahidi katika namna, kuanzia katika media, kuanzia katika muonekano, kuanzia katika ziara, lakini juhudi haikidhi kulingana na umma ambao umepotea, umekamatwa na sheitani.
Kizazi cha sasa hivi kimezama.
Kama Mtume swalla salam alivyosema, yakunu mawqifu saati fi sabilillah ghairu minhum qiyamatu qadr inda alhajar alaswad, muda mchache wa muumini atakayetoka kwenda kuwakumbusha watu, hicho kitendo ni bora na kina ujira mkubwa kama mtu aliyetoka kwenda hija na ndani ya hija akaudiriki usiku wa Lailatul Qadr mbele ya jua la Kaaba. Basi tungeshirikiana waumini kwa pamoja, pamoja na mashehe kwa ajili ya kuwafanyia juhudi, wakawa wanasikia mara kwa mara maneno na imani inaweza ikaleta, ijapokuwa haiwezi kumaliza moja kwa moja, lakini utapatikana tayari msaada mkubwa na itapatikana nguvu kubwa ya kuwaokoa ndugu zetu ambao wamezama zaidi kwenye ushetani.
Na kwa kumalizia, labda leo sura ya msikiti umeionaje waumini kadri siku zinavyokwenda, Ijumaa inazidi kupendeza au bado kuna mapungufu fulani?
Msikiti unazidi kupendeza. Unajua, mara nyingi misikiti kama hii ya Babalani ni misikiti ambayo huwa inasaliwa na watu mbalimbali mpaka kutoka ndani ndani huko. Kinachotengeneza mvuto katika misikiti ni mambo matatu. Kwanza, tukubali tukatae, msikiti kwanza ukiwa na mvuto, msikiti ni msafi kama huu, mashallah, miswala yake mizuri, hilo ni kivutio cha kwanza. Kivutio cha pili ni mtu anayetoa hutuba. Vipi anayetoa hutuba, katika mvuto gani, katika mazingira gani, kuna namna. Alafu jambo la tatu, kuwa katika ile misingi ya muda, yani muda kwamba mtu anajua kwamba pale hutuba itaanza saa 7, kama ni saa 6:30, lakini saa 7 kamili hutuba itakuwa yenye kuisha. Mfumo huo huo unawavutia watu, kinyume na ile kwamba mtu amechelewa hutuba kibada, amefika pale wako anaswali, anasema ngoja nikimbie Mikwambe, Mikwambe anaswali, ana matumaini kabisa kwamba nakwenda kwa fundi baiskeli nitakuta bado hawajaswali, na anakuja kweli anakuta watu bado wanafanyaje, wanaendelea na hutuba. Kwa hiyo ile inapoteza mvuto kwa sababu watu wanakwenda na muda. Allah Subhanahu wa Ta'ala hajatukataza kutafuta riziki, na riziki zenyewe tunazotafuta katika nchi zetu hizi ni nchi ambazo hazifuati ile miongozo ya Uislamu kwamba kuna muda maalum wa watu kupumzika. Kwa hiyo msikiti kwa kweli unaenda vizuri mashallah, na ratiba ziendelee vizuri katika namna hii. Nimeona leo msikiti unaanza kuwa mdogo, na imani ndani ya miezi miwili mitatu kama mfumo utaenda hivi hivi, msikiti utazidi kuwa mdogo. Allah tujalie inshallah, tupande na upatikane na wao juu uendelee inshallah.
Nikushukuru na kwa mara nyingine tena nikukaribishe Ijumaa ijayo kama Mungu atatupa uhai.
Naam.
Karibu sana na asante sana.
Inshallah. Jazakallah.